Mtazamaji, karibu tena. Kero la wanyamapori nchini ni donda sugu, huku wakazi kutoka kaunti 46 wakiathirika kwa mimea yao kuharibiwa na hata maafa, jambo ambalo limefanya serikali kutenga zaidi ya shilingi milioni 900 za kufidia waathiriwa hao, kama Ezron Kimari anavyotuarifu sasa kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Pori limekuwa donda sugu kwa zaidi ya kaunti 46 humu nchini, kaunti ya Taita Taveta ikiwa mojawapo ya zile kaunti ambazo zimeweza kuathirika. Jambo hili limepelekea serikali kupitia Wizara ya Masuala ya Wanyamapori na Utalii kutenga takriban milioni zaidi ya 900, ambapo kaunti ya Taita Taveta itakuwa inaweza kupata takriban zaidi ya milioni 50 katika swala zima la kuweza kuwapa pole wale ambao ni waathiriwa wa janga hili la wanyamapori. Na tutakuwa tunapata tu fursa ya kusikia kauli za viongozi, vile vile pia waziri wa masuala ya wanyamapori na utalii.
Hii intergovernmental, manake nyaona nyote, hata PS una support, hata waziri nishaongea naye ana support, hata tushaongea na bwana Ikanga na support, hata maafisa wenu wa chini wana support. Sasa situkubaliane hii intergovernmental twende mbio mbio, so that angalau tuanze kupata mgao ambaye kwa sababu ya hii paka yetu. Manake kwa sasa hivi the only count which is unique, it is ours, and we should consider hata CRA tushaongea na wao, ambapo kama zingine reserves zinapata, kwa nini Kenya moja sheria inatumika tofauti tofauti? It should be the same. Msimeno ungekuwa unaranda sawa sawa kwa kila Mkenya.
Safari hii tumesema, Mheshimiwa PS na kakaangu mkubwa Mbiuki, hizi nafasi za Kenya nzima za KWS ziwekwe kwa meza, tuangalie wanafaa wapate ngapi, na ile yetu tunaomba tupewe jamani.
Nataka kuzungumza juu ya committee ya compensation. Nimekuwa nikipitia yale majina na zile compensation watu wamepewa. Utakuta mtu mwingine amepewa shilingi 6,000 na mwingine amepewa shilingi milioni 3. Sasa ninauliza, huyu wa milioni 3 hiyo shamba yake imetoshana vipi? Na huyu wa 6,000 imetoshana vipi surely? Kwa hivyo ninaomba komiti, wale ambao mmejaribu kufanya mambo hayo, hebu angalieni tafadhali, isije ikawa kwamba tunanyanyasa wengine na wengine wanakula juu ya wenzao.
Katika kaunti zote ambazo zitaweza kulipwa nchini Kenya ni kaunti 46, Taita Taveta ikiwa mojawapo. Na katika hizo kaunti Taita Taveta itapata kibali ama pesa ambayo itakuwa nambari 2 katika Kenya mzima kwa wingi wa zile pesa tutakapozipeana leo. Ya kwanza itakuwa ni Kajiado, mnajua wale wanaishi pamoja na hao wanyamapori na hivyo wameathiriwa pakuu. Kwa hivyo ningependa kuambia watu wa Taita Taveta, tutapeana hiyo cheki kwa mheshimiwa gavana na pesa itakuja kwako direct.
Serikali yetu tumeambiwa wazi ni serikali ya shares. Sasa share yetu Wataita na Wataveta kwa Tsavo ni 62,000. Kama ni sera ya serikali watu kupewa shares, na sisi share yetu 72% tupewe. Ni hivyo ama sio hivyo? Ya tatu, nimesema KWS ni shirika la wasomi. Ukitembea kwenye conservation area zetu, ranches na nini, tunajua watu wanalipwa carbon credit. Kwa nini KWS iko na asilimia 62 ya mbuga zetu? Kwa nini hawachukui hiyo carbon credit ya area hizo, alafu tukakaa kwa meza tukagawanya na sisi tukapata zetu?
Hii pesa tunashukuru, lakini mimi kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya pesa nimeangalia ile compensation mmeleta Taita Taveta 51, 52 million.
Na pesa mgao tuliopitisha katika bajeti ya kitaifa ni mgao wa milioni 900. Sasa ukifanya 51 divide by 900 million unakuta ni asilimia kidogo mno. Kando na hilo, claims za watu wa Taita na Taveta ambazo hazijalipwa kufikia mwaka jana zilikuwa ni 414, 414 claims. Zina total yao ni milioni 145. Leo mmetuletea 51 million. Hizi zingine milioni 96 ziko wapi? Taita Taveta ndio ya pili katika ule mgao ambao tunadai serikali kuu wa kukompensate watu wetu, ya kwanza ikiwa Kajiado.
Naam, na hizo ndio kauli za viongozi, vile vile pia waziri wa masuala ya utalii na wanyamapori humu nchini wakizungumzia mipangilio ya serikali katika swala zima la kufidia wale waathiriwa wa janga hili la wanyamapori, na vile vile pia baadhi ya mikakati ambayo imewekwa kwenda mbele kuhakikisha visa.
Na mtazamaji, maandamano ya Azimio pia yalishuhudiwa miji kadhaa.